E bana, leo mchezo umetamatika wakati ya wekundu wa Msimbazi wa kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi ya Constantine kule Algeria. Mchezo umetamatika, Simba amepoteza kwa bao 2-1. Jana tumeshuhudia mchezo wa Young Africans wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya ASM Alger. Young Africans akapoteza kwa bao 2-1. Kwa maana tofauti wake leo Simba ametoka na goli moja la ugenini. Sasa mchezo wa leo niko na shabiki la CAF, shabiki wekundu wa Msimbazi. Mechi tumetazama dakika 90 ambazo namna gani tumeshuhudia katika uwanja wa Alger kule nchini Nigeria. Kwanza mambo.
Mambo freshi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumalizika mchezo salama, japokuwa tumepata mchezaji mmoja ambaye ana injury, Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu at least tumepata matokeo ambayo kidogo yanaridhisha, kwa sababu kwenda kupata ugenini goli 2-1, na maana sisi tumeonyesha ushindani wa kutosha na tumeonyesha namna gani mashindano ya Afrika yanachezwa. Nafikiri hata mwenyewe mpaka mpira unaisha mtu anaomba mpira uishe. Kwa hiyo nafikiri tumecheza vizuri kabisa katika mchezo wa leo.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi leo kimeonekana kujiamini kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Siri ya Simba, sasa Simba imeimarika katika makombe ya klabu bingwa barani Afrika.
Yaani siri hiyo ni kubwa kabisa ambayo haiwezi kuvunjika, na mimi nafikiri siku zote sisi tumeimarika. Ukizungumzia neno Simba kwenye klabu bingwa au shirikisho, basi Simba na lengo lake, na ndio maana mimi huaga nasema kushiriki kwa robo, yani Simba kufika robo finali sawa sana Simba kushiriki ligi kuu. Ina maana ligi kuu lazima ushiriki kwenye nchi yako husika ili uweze kusema cha. Kwa hiyo maana Simba ni uhakika kwenda robo finali. Hata kama leo mchezo tumepoteza, mimi ninaamini tunaweza kuja kujiuliza zaidi na kuja kupata matokeo ya Benjamin Mkapa. Lakini pia wewe mwenyewe unaona hali ya hewa ya Algeria tofauti na huku, haiko sawa sana na Tanzania. Kwa hiyo maana matokeo kwetu sisi, mimi nafikiri tumefanya vizuri, maana kuna mtu hapa hata goli moja hajapata mpaka sasa hizi, mechi mbili ana goli kafungwa goli nne, lakini Simba mpaka sasa hizi tuna goli mbili ambazo kidogo tunaona moja kwa moja zinatusaidia na tunafikiri safari yetu itafika. Lakini Simba pia hatujawahi kuingia hatua ya makundi pasipo kupoteza hata mchezo mmoja. Ina maana huwa tunapoteza michezo na tunaelekea vizuri. Lakini pia Simba sio mzuri sana kwenye mechi za ugenini. Siku zote tu tumeona. Kwa maana mimi alinipa wasiwasi kuelekea katika hatua robo finali. Robo finali ni sehemu yetu ya uhakika. Robo finali Simba ni sehemu yetu ya maisha yetu. Kwa hiyo ni uhakika sana kwenda robo finali.
Wekundu wa Msimbazi imepata bao lakini mkashindwa ku maintain dakika 90 kuzuia mabao msipate bao, lakini tukashuhudia mkaruhusu mabao mepesi sana mmeruhusu. Tuseme safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi bado inahitajika usajili?
Safu ya ulinzi haihitaji usajili, lakini kama kocha anaona maono yake yeye ndo atakuwa tuletea kikosi, kwa sababu sisi miaka ya usoni tumekuwa tukimwachia majukumu kocha, ndo anafanya kila kitu. Kwa hiyo kocha wetu kama atahitaji mchezaji kwenye namba hizo, sisi tuko tayari na bosi yuko tayari kwa ajili ya kutoa pesa, na sisi tunabariki usajili wowote ambao utakuja Simba, sisi tutaupokea kwa sababu ni mchezaji ambaye anakuja kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo maana tunaungana naye. Swala la kufeli afeli yeye, lakini sisi mwanzoni lazima tumuonyeshe kwamba tunamhitaji na aje kuitumikia. Kwa hiyo maana akifeli ni yeye, lakini sisi tunaonyesha upendo wetu kwa pamoja ili kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa maana hata leo hii kila mchezaji anaona pale Blaza Hamza akajifunga, lakini sasa hatuwezi kumlaumu. Ni moja ya mchezo, amejifunga kina Sergio Ramos, kina Van Dijk wamejifunga sana. Kwa hiyo ni swala la kawaida kwenye mchezo, ni mchezo wa kawaida kwenye kujifunga.
Tumeona Simba ikiwa kwenye performance nzuri, unaweza kusema Simba ipo ugenini, kumbe unaweza kusema Simba haipo ugenini, ipo Benjamin Mkapa Stadium. Kwa experience hii sasa mashindano natazamaje na kundi unaonaje hatima ya wekundu wa Msimbazi?
Kundi letu sisi mimi ninavyoliona, Simba ataongoza kundi. Hata kama leo tutakuwa tumetanguliwa na mpinzani wetu ambaye leo kaongoza kundi, lakini pia malengo yetu ni robo finali. Kwa robo finali ni uhakika katika hatua ya makundi, lakini pia malengo ya Simba yenyewe ni kurudi na kombe la Afrika Tanzania. Kwa hiyo ina maana malengo yanaanza kutimiaje? Tuanze kufuzu robo finali, twende nusu finali na twende finali yenyewe. Kwa hiyo ina maana kwa Simba msimu huu hakuna cha kusingizia. Tunahitaji tulete kombe nyumbani ili kuendelea kuweka rekodi, kwa sababu sisi ni watu wa mwanzo, unanielewa, kuandaa kitu. Na ndio maana mimi nasema timu yetu ya taifa imeenda AFCON. Kwa hiyo Simba italeta kwanza kombe la shirikisho. Timu yetu ambayo imeenda AFCON italeta kombe la AFCON. Kwa maana sisi tutaendelea kuwa wa mwanzo, na nafikiri hapo umeona watu ambao wameangalia mpira wametofautisha kati ya Futui ambao ndugu zetu wamecheza, wamekwenda kule wametafuna goli mbili bila hata kupata goli, na mchezo wa mpira ambao watu wanahitaji matokeo. Unajua Simba anahitaji mafanikio, na mafanikio Simba anamfuata binafsi. Wengine wanalazimisha mafanikio. Unajua kuna ukilazimisha mafanikio siku zote unaweza ukajikuta umeumia na unaendelea kuumia, na ndio maana ndugu zetu unaona kila siku wanaendelea kuumia. Kwa hiyo Simba alazimishi mafanikio. Haya mafanikio yanakuja, na ndio kama hivi unavyoona anaendelea kuja. Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa kutokana na mchezo, kwa sababu tuna mchezo mwingine tarehe 15, kuna Mwarabu mwingine. Yule ndo atakuja kulipa machungu ambayo sisi tumeyakosa leo. Leo tumekosa kosa hao. Yule ndo atakuja kulipa yale Benjamin Mkapa. Na mimi naamini mechi itakuwa saa 10 na jua lipo Tanzania mpaka pale tutakapoamua wana Simba mashindano ya hatua makundi tumemaliza, ndipo mvua itaanza kunyesha. Hii mvua unaona sasa hizi ni ya kupoza tu hali ya hewa ya Tanzania tukae sawa. Lakini mimi naamini tunaweza kufanya jambo kubwa katika mchezo huo.
Baada umezungumzia kwamba Futuni ya kina nani sasa?
Yaani upande wa pili mimi nimeona jana wametoka masikio, wamefungwa goli mbili. Tangia juzi huwa anasema kwamba nawaambia waandishi, wakati umefika wa timu ile kupewa wazee.
Akina Mzee Magoma anataka timu yake. Wakati huo umefika. Mzee Mpili wakati wa kupewa timu umefika. Ile timu haiwezi kupata mafanikio. Lakini pia sio swala la ajabu kuiona timu inafika hatua ile. Umenielewa? Inafika hatua ile kwamba hatua ambayo inafuata. Ushanielewa? Kwamba ni kawaida. Maisha yale yashazoea. Na ndio maana unakuta katika rekodi yao wana umri mkubwa kuliko miaka yao, na hata hatua kuja kuhesabu kufika hatua ya robo finali ni mara moja. Umenielewa? Watu wanasema 98, 98 kutoka robo finali, hakuna robo finali ya makundi. Robo finali mechi mbili, hakuna robo finali ya mechi nne, mechi sita. Robo finali hiyo haipo. Kwa maana robo finali moja, wamefika finali moja. Mpaka pale tunaweza kukaa miaka 80 tena ndio waje kufika vile. Kwa hiyo ni swala la kawaida, na ndio maana mimi ninawaambia kwamba ni wakati sahihi wa kurudishiwa timu. Wewe mwenyewe unaona hapa kabla hajaenda kwenye mchezo wameletewa barua ya deni. Timu inadai deni lake, na maana wenzetu wanaweza kudhulumu. Umenielewa? Wanavunja jitihada ya Rais Samia ambaye anapenda mpira ukue. Ushanielewa? Samia anapambana ili mpira usonge mbele, lakini wao wanarudisha nyuma kwa sababu unatia aibu. Nenda inata Yanga anatoka wapi? Yanga anatoka Tanzania. Na maana Tanzania tunaonekana wadhulumati, tunapenda kudhulumu vitu vya watu. Unanielewa? Kwa hiyo wale wanavunja sheria za mpira na haki hii itaendelea kuwahukumu kila siku. Haiwezekani wewe kila siku udaiwe mdhulumiti wa watu, na siku zote Mungu anasema mtu ambaye anadhulumu kitu cha mtu na yeye atakiona cha moto hapa hapa, na malipo siku zote ni hapa hapa, aila mahesabu. Unanielewa? Lakini pia wewe wenyewe unaona mchezo. Kwa maana mchezo ambao umeucheza wao jana unatofautisha na mchezo wa